Habari ndugu wafugaji, karibuni katika mfululizo wa kujifunza mbinu bora za ufugaji. Na katika video hii tujifunze namna ya kutambua minyoo kwenye kinyesi cha kuku. Hiki hapa ni kinyesi fresh kama unavyoona, na hivi vidotidoti vyeupe vyote ni minyoo. Unaona hivi vyote hivi, hii ni minyoo na unaitambua kwa rangi. Hii ni minyoo bapa ambayo inakuwa kama mkanda wa suruali, yani inakuwa ni mipana, tofauti na ile inayokuwa kama tambi ndogo ndogo, inakuwa mirefu. Hii ni minyoo bapa kama unavyoona. Kwa hiyo unaweza ukachunguza namna hiyo. Ukiangalia sehemu ambayo ni fresh kama hii, unaona inaonekana minyoo hii hapa, na utajua ni minyoo kwa sababu itakuwa inatembea. Ukijaribu kusogea kwa ukaribu, utaona ya kuwa inajongea, inatembea, na huwa inatembea tu mara baada ya kuku kujisaidia. Kwa mfano huu hapa, unaona unatembea huu hapa, kama unaona vizuri. Utakuta kuna wakati unakuwa kama unarefuka, unaona huu hapa, huu unatembea, huu kwenye kijiti huu unatembea. Kwa hiyo unaona unatembea huu hapa, huu hapa, huu hapa, unaona huu hapa, huu hapa unatembea huu hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona vidotidoti vingine lakini vimekaa vimetulia. Lakini hata hii kwa sababu hapa tayari pameanza kukauka, lakini ukimwagia maji utakuta vinaanza tena kutembea, kwa sababu hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo unyevunyevu unapokuwepo bandani unasaidia, au niseme unaleteleza minyoo kuzaliana zaidi, kwa sababu inakuwa inapata sehemu nzuri kwa ajili ya kukua. Lakini pakiwa pakavu kama tunavyosisitiza mara zote, panakuwa hakuna shida. Kwa hiyo ukiangalia huyu kuku ana minyoo mingi, ukiangalia hii yote hii, hivi dotidoti vyeupe vyote ni minyoo. Naona kwa mfano huu hapa unatembea, huu hapa, huu hapa, huu hapa. Utakuta kanarefuka, alafu tena kanakuwa kama kadogo, kanarefuka tena kanakuwa kama kadogo. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza kuangalia minyoo kwenye kinyesi cha kuku au ndege kwa ujumla. Na hii ni aina ya minyoo bapa. Tunaita kwa kitaalamu tapeworm, yani hii inayokuwa kama mkanda wa suruali, umbo lake ni mipana, tofauti na ile round worms ambayo ile inakuwa kama tambi ndogo ndogo, inakuwa ya mviringo, I mean inakuwa kama chambe, inakuwa mirefu. Hii ni minyoo bapa. Kwa hiyo kila mmoja unaoona hapa, kila kapingili kamoja ni mnyoo unaojitegemea. Kwa hiyo unaweza tena unakuwa baada ya muda unagawanyika, vinakuwa viminyoo vingi vingi. Kwa hiyo kuku akija akidonoa au akala hiki kinyesi, anarudisha tena minyoo kwenye tumbo lake na minyoo inakuwa inasambaa kwa njia hiyo. Lakini ikishakuwa namna hii kama hiyo, unatakiwa mfano unaweza ukamwagia jivu la moto hapa ili kuua hii minyoo yote iliyoko hapa. Fanya usafi bandani na mwaga dawa, unawapa kuku pia dawa ya minyoo kila baada ya miezi 3 au kila mara unapoona minyoo kama hivi. Kwa mfano hii imeanza kutoka kwa sababu nimewapa jana na juzi dawa ya minyoo. Kwa hiyo inatoka kwa wingi kwa sababu inatibiwa na ile dawa. Asanteni sana kwa kutazama.